Mtazamaji, Waswahili husema uzee ni tunu, ila kwa wazee wengi mara nyingi hujipata wakiwa pweke. Hata hivyo, ili kubadilisha simulizi hii, kundi moja huko Kariobangi limetenga siku ya kusherehekea, kutathmini na kurejesha heshima kwa wazee. Mwanahabari wetu Aaron Marie alihudhuria sherehe hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Zao zinaelezea kumbukumbu za historia yao, kizazi kilichoweka msingi ambao jamii nyingi zinategemea. Ila kwa wengi wao upweke umewasomba.
Tukitembelewa na watoto wetu tunafurahi, hata vile magonjwa tuko naye tunasikia kama inapona, kwa sababu nyinyi ni watoto wetu, mmetoka mbali, mtutembelee.
Na hii leo kituo cha wazee cha Cheshire kilichoko eneo la Kariobangi, Nairobi, kilitoa nafasi ya kicheko na nyuso zilizojaa furaha baada ya kundi la Daughters of the Nation kuwatembelea wazee hawa na pia kuwaenzi.
Mimi nimekuja hapa asubuhi, sikukuwa na furaha kama vile nilikuwa na furaha kama hiyo. Nikaingia hapa, nikaambiwa karibu sana, nikafurahia. Ni watoto wetu, watoto wa watoto wetu.
Hapa waliweza kupata muda wa kutangamana.
Tukaambiwa saa imefika ya kukunywa chai, tukapatiwa chai, tukakula na mkate. Nikwambie kutoka saa hiyo tukaanza kuiba sasa. Tukatengeneza mili, maana mili ndio ilikuwa mbaya sana.
Wakipata fursa ya kunawishwa miguu pamoja na kunyolewa nywele na ndevu zao.
Tumedansi pamoja na vile tumesuguka, tuna mafupa inawachana kidogo. Na zaidi ya yote tukitoa jasho tunasikia mwili mzuri. Ni kwa sababu ya ile matizi tumefanya.
Kwa wanawake, nywele zilisongwa, kucha zilitengenezwa. Hii ikiashiria kwamba maisha yanahitaji utunzaji na utangamano.
Ndio ninyorosha hivi, nikanyorosha hivi, nikanyorosha miguu, nikafanya hivi, nikajishika hapa kiuno, nikaimba kama wakati nilikuwa msichana.
Walioandaa hafla hii wanasema kwamba lengo ni kuikumbusha jamii kwamba wazee hawapaswi kusahaulika, bali wanapaswa kuhusishwa katika maisha ya kila siku.
We live in a society that prioritizes productivity. So you find that we have become the priority. It's about women empowerment, it's about the girl child empowerment, it's about the boy child empowerment, but no one is really, really looking at the people who built the society. No one is really looking at the people who built the roads that we walk on.
Aaron Marie, Dira ya Magwiji.